Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya tano ya Kwaresima. Masomo yetu ya leo ni kama yafuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya 31 hadi aya ya 34. Na somo la pili linatoka kwenye kitabu la Waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya 7 hadi aya ya 9. Na somo la Injili linatoka kutoka kitabu kile cha Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi aya ya 33. Karibuni tusikilize Injili. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akisema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini, amini nawaambia, chembe cha ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, karibuni leo ikiwa ni Dominika ya tano ya Kwaresima, familia ya Mungu. Dominika hii imeanguka sehemu ya mwishoni mwa kipindi cha Kwaresima. Hiki ni kipindi ambacho kila mmoja wetu anaalikwa kurudi nyuma na kuanza upya. Ni safari ya kufanya toba na kwa namna ya pekee sana. Na katika masomo yetu tangu kipindi hiki kianze, kimetawaliwa na neno tubuni. Vile vile ni kipindi ambacho tunaalikwa kurarua mioyo yetu na kujikabidhi kwa Mungu kikamilifu na kujua asili yetu ya kuwa tuliumbwa kwa sura na mfano ya Mwenyezi Mungu, hivi hatupaswi kuishi kwa kutenda na kushabikia maovu. Kipindi ambacho Mama Kanisa anasisitizia kuvaa utu upya ulioundwa kwa namna ya Mungu na uliojaa utakatifu. Kipindi hiki kinatukumbusha ni jinsi gani tulivyo dhaifu na wito wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Matunda ya Kwaresma kwetu sisi ni kugeuka na kuwa wapya katika kila nyanja ya maisha yetu. Dominika hii wapendwa, ya tano inatuandaa kwa namna ya pekee kwa tumaini kubwa ambalo ndo kilele cha imani yetu, yaani Pasaka. Vilevile Dominika hii inatuonyesha namna gani Kristu atakavyomaliza utume wake ambao ndio mpango wa Mungu kumtuma kwetu mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hii ya leo inatukumbusha nini na kwa nini Pasaka, yaani sadaka hii kubwa kwa ajili yetu sisi. Kristu siku si nyingi atateswa, atakufa na kufufuka. Hili ndilo fumbo la imani yetu. Wapendwa, katika kuelekea sherehe za Pasaka, tunaalikwa kutafakari ni kwa gharama gani sisi tumenunuliwa. Tunaalikwa kutafakari kwa undani upendo usio na mipaka. Kristo anakubali kufa kwa ajili ya watu wa kila kabila na nchi. Kristo upendo wake vile vile unavunja ubaguzi wa aina yoyote, na kwa upendo wake anakubali kumwaga damu kwa ajili ya ulimwengu. Baada ya utume wake duniani, Kristo anatambua kuwa saa yake imefika, kama vile tulivyosikia katika Injili ya leo. Anatambua kuwa muda sahihi wa kukamilisha utume wake duniani imefika. Ingawaje utume huu anajua utakamilika kwa uchungu mkubwa, lakini anaamua kujitoa na hivi anaonyesha utii kwa Baba yake aliyemtuma, kama inavyoelezwa katika somo la pili ya siku ya leo. Yaani mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilisha akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wanaomtii. Kwanza, Kristo anatambua umuhimu wa kifo chake kwetu sisi, na ndio maana anasema kwenye Injili kuwa chembe cha ngano isipoanguka katika nchi hubaki hivyo hivyo, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kifo cha Kristo kinagusa maisha ya kila mwanadamu na viumbe vyote. Hayo yote wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anayafanya kwa unyenyekevu mkubwa. Tukumbuke kwamba pasipo na unyenyekevu Mungu hayupo, pasipo na unyenyekevu utu haupo, na pasipo unyenyekevu imani yetu pia inakuwa mashakani. Hii ni kwa sababu kinyume chake unyenyekevu ni kiburi tu, na aliye na kiburi ana sifa zisizo za kimungu na utakatifu haupo katika mazingira hayo. Ndugu zangu, Pasaka iwe ni sehemu ya maisha yetu na tusiwe waoga kwa mateso. Tumwige Kristo kwenye mateso na mapito yetu, tukijua kwamba daima hatuachi peke yetu. Lakini kwanza kabisa tujifunze fadhila hii ya unyenyekevu. Na isitoshe tukumbuke Kristo alikuwa daima Mungu, lakini hakung'ang'ania hilo kwa nguvu, bali alinyenyekeza akawa mtii hata mauti msalabani. Ndugu waamini, kama kweli Kristo ndiyo kielelezo cha maisha yetu, mateso, kifo, ufufuko wake ni katekesi tosha kwetu sisi. Tujifunze kujitoa kwa hali na mali kwa jirani zetu, na tusiwe wachoyo wa kujitoa kwa wengine kama tunavyoalikwa katika kipindi hichi cha Kwaresima. Tukubali kwa upendo misalaba yetu ya kila siku, ndoa zetu, jirani zetu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Vile vile tunapojiandaa kwa sherehe ya Pasaka, tujifunze kuwa daraja kwa wenzetu kumjua Kristo. Tuelekeze wenzetu kwa huyu Kristo mwana-kondoo atakayechinjwa. Kila mmoja katika mazingira yoyote awe balozi wa Kristo na kuwaelekeza watu wenye kiu na waliokata tamaa katika maisha ya kumwona Kristo, kama ambavyo Filipo pamoja na Andrea wanavyofanya katika Injili ya leo. Tukiishi katika moyo huo wa utume baina yetu sisi kwa sisi, tunamfuasa Kristo na hivi anakaa nasi kila wakati kama anavyoahidi, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tusali pia tunapoelekea kusherekea miaka 50 tangu kuanzishwa jumuiya ya ndogondogo za Kikristo. Kila mmoja awe daraja ya kuongoza wenzake katika imani kuelekea wokovu, na kila mmoja awe pia na ile ari ya kuona hitaji la kuongozwa ili kufikia uongofu. Tukizidi kujiandaa kwa mafumbo ya imani yetu hivi karibuni, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake ili mfungo wetu katika kipindi chote cha Kwaresima utubadilishe na kutujengea utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu na utakatifu wa kweli. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frate Patrick Otieno Odhiambo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.